Fullshangwe TV, habari zaidi.
Kichwa ngumu kuwashinda katika namna ambayo wao wanapenda. Kwa mimi nashauri waungane hata leo. Na mimi wala sifurahii kwamba wameshazinguana, kwa sababu ni desturi ya kuzinguana. Hawajaanza kuzinguana leo. Uzuri wa chama chetu tunaweka rekodi. Wameshawahi kuzinguana mara nyingi, walikuwa na ile wanaita ukiwa zamani, ilikuwa ikaenda ikawa ukiwa, walizinguana pale, haikufanikiwa. Sasa wamekuja kipindi hiki, huyu jamaa ni dalali, unanielewa? Ni mtu mjanja, akipigwa mpunga huku anahama, akipigwa mpunga huku anahama. Yule babu wa ng'ambo kule, Kiingereza ningesema he's a desperate person. Yule babu wa ng'ambo kule, yule babu ambaye ndugu yetu Hussein Ali Hassan Mwinyi atamshinda kwa kishindo kwa mara ya kwanza kwenye historia. Yule mzee anatafuta kwa mara nyingine kushinda, lakini hawezi kushinda kwa sababu hajawahi kushinda, unanielewa vizuri? Lakini tamaa ya madaraka ndio inafanya akuwe mfamaji, anatafuta kushinda. Unashinda pale hujafanya kazi yoyote. Yule pale, yule babu, unanielewa, mgombea wa chama cha Bwana Kabwe kule Zanzibar, yule babu tutamshinda katika namna ambayo watu wake wa karibu wakae naye karibu, kwa sababu ushindi wa kipindi hiki utakuwa ni mkubwa mno kiasi kwamba wakae karibu kumtia moyo, apokee kwa utaratibu, kwa sababu kishindo kitakuwa kikubwa. Na mimi nimekuwa nikisema jambo moja tu, mimi nimekwenda Pemba, Unguja, nimezunguka kote, tumefanya utafiti. Yule babu ameshakuwa waziri kiongozi, ashakuwa makamu wa kwanza wa rais, ashakuwa waziri wa elimu, hajawahi kujenga hata mnara wa mita moja Mtambwe Daya. Na kama anabisha anijibu. Maana nimeshasikia kuna sehemu zingine ananisema kwenye majukwaa, asinijaribu mimi ni injini nyingine kabisa. Kama kawahi kujenga mnara Mtambwe Daya Pemba, Babu Madevu aseme. Kama kawahi kujenga mnara, jambo la maendeleo, wa mita moja Mtambwe Daya. Mimi nikitamka hivi yeye ananielewa. Mtambwe Daya, mnara wa mita moja aliwahi kujenga yule babu, aseme. Pale Mtambwe Daya tumejenga chuo kikubwa cha VETA, kikubwa cha kuchukua watu karibia 400 vijana wa Kizanzibari, watafundishwa ufundi stadi, watafundishwa wanasema nini ile ufundi wa magari, ufundi wa boti na engine za boti, watafundishwa uvuvi, watafundishwa useremala, watafundishwa pale, yani kila aina ya ufundi stadi. Kule wanaita shule ya amali, huku tunaita chuo cha ufundi stadi. Hajawahi kujenga mnara wa mita moja Mtambwe Daya. Sisi tumekwenda pale paka Gando kule, hakuna hajawahi kufanya kitu yule babu, hata alipokuwa makamu wa kwanza wa rais. Na kazi zingine tumekwenda kule kwenye ziara, amefaulisha Hussein Ali Hassan Mwinyi. Kwa mfano kuna lile bonde kubwa kule wanalima mpunga, liko Wete kule nafikiri. Watu wale walikuwa wanaondoka pale. Nikaambia ili eneo la jeshi, lakini watu wana mazao humu. Sasa unajua mimi mjumbe wa kamati kuu, tukampigia simu Hussein Ali Hassan Mwinyi, hata mambo ya kugombea hayajafika. Hussein akamuomba amiri jeshi mkuu, wale wananchi wamepewa eneo lote lile wanalima, Zanzibar ipate chakula, mchele. Anakuja hapa anasema, hey, kwa namna yoyote azema mimi nitaapishwa. We, sijaribu mzee, mbio zenyewe huwezi. Mimi tulionana kwenye msiba wa mzee Mkapa, mbio yule hawezi. Alafu nasema kwa namna yoyote nitashinda. Unajua kwa namna yoyote wewe? Msitake kuchezea amani ya Tanzania tafadhali, kwa faida yenu. Anasema kitu cha kwanza tu mimi nikipata hapa napanda ndege. Unamsikia fikra zake. Unajua ile miaka yote ugonjwa wake ni wewe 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 wewe. Ndio shida ya yule mzee. Ndio shida yake kubwa. Akili haelewi lini hii maendeleo ya Wazanzibari maana yake nini. Unanielewa? Haelewi. Lini wewe kumsikia anazungumza maslahi ya Wazanzibari yule mzee? Lini? Shida yake yule mzee king'oling'oli, ndio shida yake. Na ana bahati sana kina Magufuli hawa hawaangaliagi mtu. Huyu bwana alikuwa makamu wa kwanza, ni king'oling'oli shida yake, mpeni king'oling'oli. Sasa nafikiri haijamtosha, tutamfundisha kipindi hiki adabu. Na huwa ni vibaya sana kufundisha mtu mzima adabu, lakini inapokuwa unaona mtu mzima mnamweka hivi akai, Sasa ni vizuri tukamfundisha akastaafu jumla kwa maana hii.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.